Wa kuosha dhambi zake.
So as to wash his sins.
Maanake mwa hii moment
You know, in this time,
Pilato alikuwa anasema kwamba na dhambi yangu mimi wa Pilato, Yesu ambao wewe ndio maji, mie sasa utakao kushijema usinikondane mie, parce que mie sina problème na wewe, sikuona kosa kwako.
Pilate was saying, even my sins, me Pilate, Jesus who is water, when you not judge me, don't judge me, because I have no problem with you. But he washed his hands.
Akamwambia kama mumhukumu selon sheria yenu, hapana sheria yetu si Barome.
He said, judge him in accordance to your law. But us, the judgment of us, the Romans.
Pale alijiadresser kwa nani?
He addressed himself to who?
Alijiadresser kwa kuhani na akajiadresser kwa mtu wa Herode.
He addressed to the high priest. He addressed to Herod.
Manake benye baliua Yesu, viongozi wa madini.
Those who killed Jesus, they were the leaders of religions.
Nilianza nikasema hivi, Yesu atakufa selon gisi écriture inaonekana kuzungumza.
I started by saying, Jesus had to die how it was written.
Ilikuwa dimanche.
These were evenings.
Sasa viongozi wa makuhani wakasema hivi, mwa hii moment, kama weye uko napenda ufungule mtu mwa hii wakati ya Pasaka, eh Bwana, sie tu yale fika akamwambia hivi, oh, asema akamwambia hivi, mie sioni problème kwa huyu mtu, kama mko na besoin nibafungulie mtu mmoja, parce que selon sheria yenu mtu mmoja, mtu mmoja kwa hiyo wakati ya Pasaka angepasha funguliwa, lakini mukitaka nawafungulia huyu Yesu Kristo.
The leaders of religions, they said, this time, if you want to open someone in this time of Passover, he said and told them, amen. He told this, me, I don't see problem, is blameless. If you want to open for you that one, in accordance to our law, one person, one person, in this time of Passover, you are to be delivered. But if you want, should I open this Jesus?
Kama mkiruhusu huyo mtu mmoja, ndamwacha huyu Yesu aende.
If you accept that one person, I will leave this Jesus to go.
Hapo akasema tellement que sheria yetu nazungumza ile ile sheria yetu ndio yenyewe inatuambia kama huyu mtu akufe.
They say, as our law says, that same law of ours, it tells us this person has to die.
Pour que ikuwe accompli kama Jésus alikufa selon gisi parole inaonekana kuzungumza.
To be accomplished that Jesus died how it had to be.
Akasema auawe, apigwe mawe, lakini sie mutupatie mwizi wetu Baraba.
They say, let him be killed. Let him be stoned. But we, give us our Barabbas.
Bakalomba mwizi mwana Baraba kama
They asked for a thief.
kusudi afanye nini?
Why? Why?
Kusudi bamcrucifier Jésus.
So as to be crucified.
Maana mimi naelewa hapa, haingewezekana mutenda zambi abaki prison
You know what I understand? It wasn't possible a sinner to be in prison, amen, to kill Jesus,
ama bauwe Jésus ama bamwache Baraba ama bafungue Baraba kisha Jésus naye akuwe libéré.
to leave Barabbas, or to deliver him, then Jesus to be liberated.
Hapana, lakini ilibidi Jésus akufe parce que objectif yake ilikuwa ni kufungua wote wenye dhambi.
No. But Jesus had to die because the greatest objective, it was to deliver every sinner.
Sasa Baraba angepasha kufa parce que yeye ndio alikuwa na dhambi.
Then Barabbas, he had no power to die because he was a sinner.
Jésus akaenda kwa mauti, Baraba akatoka.
Jesus had to go in death. Barabbas had to be delivered.
Niko tayari kuambia kwamba Baraba mwenyewe alikuwa libéré ni wewe na mie wenyewe tulikuwa tustahili.
Amen. I have to tell you that Barabbas who was delivered, it was you and me. We who are worthy.
Akasema uende usifanye dhambi tena.
He said, go and never do sin again. Amen. It wasn't possible Barabbas to remain in the prison.
Baraba abakie mule, haingewezekana.
It was never possible.
Bakakamata Jésus.
They got Jesus Christ.
Pilato après kuonekana kusema kama okay, sheria yenu ndio yenyewe inamuua huyu mtu.
After Pilate said, your law, let it kill him.
Akakamata akabalivrer Yesu.
He delivered Jesus to them.
Ndio Biblia inaonekana kuzungumza sasa mu Ancien Testament.
The Bible says in the Old Testament, Israel,
Israeli wakati ile tariki 14 imefika, bakaonekana kufanya, bakaonekana kama yule mwana kondoo, bakamuua.
when the 14th day reached, they laid the lamb, they slaughtered it.
Après kumuua, balimuuaka usiku.
After slaughtering it, they slaughtered it in the night hours.
Ndio Biblia inasema kitu ya kwanza balikulaka ile sadaka ilikuwa kama magharibi.
That's what the Bible says. They ate that meat. It was in the evening hours.
Juu ya nini magharibi?
Why is it at night? In the evening.
Parce que Jésus atakufa ni wakati wa magharibi.
Jesus died in the evening hours.
Andiko nasema nini kitabu cha Yoeli?
The Bible says in Joel,
Asema tazama, katika nyakati zile, nyakati zile za magharibi, nitamwaga roho yangu juu ya watu wote.
see in those times, the times of the evening hours, I shall pour my spirit upon everyone.
Manake Saint Esprit alimwaga roho, alimwagiwa mdunia ni wakati wa magharibi.
The Holy Ghost, it came to the world. It was in the evening hours.
Parce que selon langage ya Bible, nyakati ya magharibi ndio kunakuwa confusion ya kila kitu, hapa pour que uidentifie un vrai chrétien haiko facile, ni nyakati za magharibi.
Because in the way, the language of the Bible, evening hours, that's when there is confusion each and everything. For you to identify in every Christian, it's not easy. It is in the evening hours.
Ndio maana ukiingia mkanisa unakuta mtu ni criminel, iko na ubiri, ni nyakati ya magharibi.
That's why if you come in the church, someone is a criminal. He's also preaching. It is in the evening hours.
Ukiingia mkanisa unakuta mtu ni mwizi na anafanya miujiza, ni nyakati ya magharibi.
When you enter in the church, if someone is a thief, he's doing miracles. Those who are evening hours, for you to be identified, it's not easy in the evening hours.
Pour que baidentifie haiko facile, lakini Mathayo anasema katika nyakati zile Weka utofauti katikati ya wale wanaomtumikia Mungu kwa kweli na wale wasiomtumikia Mungu kwa kweli.
But Matthew says, in I shall put a difference between the true and the false. Amen.
Mji utajulikana kwa njia ya matunda yake mwenyewe.
The city shall be known through its fruits.
Hata ni magharibi, lakini identification itakuwa.
Even though it's in the evening hours, but your identity, it shall be known.
Hatuko pasipo identité.
If we are not without identity, no.
Hapana. Bakakamata ule mwana kondoo ile le 14 janvier, bakaonekana kumuchinja, bakaonekana kuanza kumuchoma, ambao ni alama ya mateso ya Yesu Kristo,
They got that lamb. That's 14th of the first month, January day. They slaughtered it. They started roasting it, which is the sign of the suffering of Christ.
ambao balisema kama basi mpige mumai.
They said, no, don't boil him.
Hapana, inabidi kuonekana kumchoma.
He had to be roasted.
Maana samu saba kama kunaonekana kuchoma ile mwana kondoo, Mungu yuko anaona kisi mtoto wake anaonekana kufa na kisi ataonekana kupata mateso.
When they are roasting this lamb, God will see how you shall suffer.
Hapo bako na choma, Mungu anasema mwana wangu ule mwenye bako anaonekana kumchoma pale kwa ile moto yao, mwenye ataonekana kuteseka.
Them, they are roasting. God says, that's my son whom they are roasting. Who shall suffer?
Kisha bakasema kitu cha pili, bataonekana kukamata, bataonekana kula pamoja na mboga mchungu.
Then he said the second one, that you shall eat it with vegetables.
Mboga mchungu ni mboga kwamba unasikia kama iko bitter, iko mchungu.
This vegetable, it's a bitter.
Ukisoma, acha nirudie nyuma kwanza kidogo.
If you read, let me go back.
Unajua wakati wote Biblia inapoonekana kuzungumza habari za madhabahu, Biblia inajua madhabahu mbili kubwa.
Every time when the Bible talks of the pulpit, the Bible knows two greatest altars.
Kuko madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa
There are altars where we burn offerings,
na madhabahu ya uvumba.
and there are altars of saints.
Hii madhabahu ya uvumba ni madhabahu yenye ilikuwa mbele, ilikuwa mbele ya sanduku la agano mtabernakle.
This saint altar, it was in front of the tabernacle.
Manake Musa angepasa kuya na iko na damu, si sanduku ya agano ndio iko hapa.
Ark of Covenant. Moses, he had to come with blood. This is where the Ark of Covenant is.
Hii madhabahu ya uvumba njoo kwenye bangepasa tochea, balikuwa wanaonekana kuchoma kila kitu kyote kinaonekana kutoa harufu
This altar of incense. They could burn each and everything that could remove incense.
kenye kilipaswa kuonekana kutosha moshi.
That which had to carry incense.
Sasa unakuwa na damu, uko na na damu yenye utamwanga hapa mbele, or hapa kuko rideau yenye itakupatia access ya kuingia kwenye madhabahu takatifu iko.
When you come with blood, you are coming with blood, which you shall pour. There is a certain curtain which shall give you access into the Ark of Covenant.
Sasa hii rideau unakuyaka, hii madhabahu ya uvumba iko hapa, iko mbele, moshi nini nani iko hapa, rideau iko hapa.
This curtain, you come. This the altars of incense are there. There's a certain curtain there.
Utakuya unaonekana kwa madhabahu ya uvumba.
You shall come and you leave the altar of incense.
Sasa unafungulaka rideau, unajua nini itakutangulia mbele?
When you open, you know what we shall pass with.
Ni hii moshi ya hii madhabahu ndio yenye itakutangulia mbele ya madhabahu.
It is this smoke that shall go in front of you.
Sasa utakaa na damu, utakuwa unamwaga damu hapa, lakini deja moshi itafanya nini?
When you shall come with blood, you shall pour the blood on top. But there is a certain incense that has gone before.
Madhabahu ya uvumba mu Ancien Testament, mu langage ya Bible, ilikuwa na signifie adoration.
The altars of incense in the Old Testament, in the Old Bible, it meant worship.
Manake hii adoration ama prière njo yenye ilikuwa tangulia Aaron ama Moïse.
This adoration or worship, it had to go before Moses or Aaron.
C'est pour cela wakati unaonekana kuadorer na kuomba, il crée l'atmosphère là où le Saint-Esprit kwenye Saint-Esprit atashukia.
For that reason, when you worship and pray, it creates a certain atmosphere where the Holy Ghost, where the Holy Ghost ascends from.
Adoration ni aéroport ya puissance ya Saint-Esprit.
In adoration, it's the airport or the airfield of the Holy Ghost.
Ukishaelewa, c'est pour cela wakati adorateur bako na adorer, wako naimba, Saint-Esprit anapasha shuka pa na gloire inaanza onekana.
When you understand, for that reason, when worshipers were worshiping, when they were singing, there's the Holy Ghost that was sent in that atmosphere and start manifesting.
Yenye itatangulia ni nini?
For what will go before?
Ni hii moshi
It is this smoke of incense that goes before Moses.
ndio inafanya inatangulia kwenye Moise kunaonekana kuingia. Sasa hii madhabahu mbili, madhabahu mbili, ya kwanza inamuonesha Jésus notre sacrifice, parce que njoo yenyewe inamwaga damu, na hii madhabahu ya pili ya moshi inaonyesha Jésus notre adorateur.
These two altars, the first, it shows Jesus our sacrifice because it's the one pouring the blood. And the second altar of incense, it shows his our worship.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba munaye mwombezi mwenyewe kuna waombea mbele ya Baba, iko na intercede ya makazi yetu, parce que puissance ya ile adoration inaanza kutangulia mbele.
Because the Bible says, you have a prayer who prays, intercedes for you in front of God. He is interceding for our cases. Because the power of this worship, it goes before you.
Anasema hata kama hujue kuomba, msiogope watoto wadogo, parce que tunaye anayetuombea mbele ya Baba.
Even though you don't know how to pray, don't fear. We have some intercessor in front of the Father.
Ni juu ya nini? Juu ya hii moshi ambayo inaonekana kuingia mtabernakulo.
Because there is a certain incense which is entering into the Ark of Covenant.
Sasa Mungu akamwambia Moise, mtakamata ile kondoo bataikula na mboga mchungu.
God told Moses, you shall get this lamb. They will eat it with bitter leaves.
Or hii mbegu ya moshi
And these are this smoke of incense.
mbele uichome, ukitesti inakuwa iko bitter.
Before you burn it, when you taste it, it is bitter.
Maanake huyu utaniambia iko wapi?
How? Where is it?
Kuko mikate ya onyesho ambayo ilikuwa mtabernacle,
There were this bread.
ambayo hizi mikate walionekana kuzipanga.
This bread were arranged.
Kisha mwezi mikate.
Then in those